Kwenye mchakato wa mabadiliko, si ndio? Huwa kuna hizo process, na mojawapo kati ya process ambazo Young Africans walikuwa wanazishughulikia ni kujua thamani ya klabu yao ili sasa waweze kuendelea na process zingine kama kuwa listed kwenye masoko ya hisa na vitu kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa kauli ya yule mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko, alisema ulikuwa ni mchakato ambao walishaanza kuufanyia kazi na kuna kampuni ambayo waliingia nayo mkataba, kampuni yenye uzoefu wa kufanya masuala ya valuation ya club na kuja na hizo figure.
Mm. Mhm. Mm.
And of course kwa team kama Young Africans, of course kuwa na hiyo thamani siwezi kushangaa sana kwa sababu yes,
Haishtui yani, sio kwamba ni kitu cha kushtua.
kwa sababu unapoithaminisha klabu ama unapofanya club valuation, wanasema kuna njia nyingi ambazo unazitumia, lakini kwa sababu Young Africans walikuwa bado hawajui thamani ya klabu yao, sawa.
Mm. Unaweza ukazitumia.
Kwa hiyo iliwahitaji kutumia njia ambayo wanatambua sasa thamani ya klabu yao ili kuelekea kwenye hizo process zingine.
Mm.
Wataalamu wanakuambia, wataalamu sasa wa kufanya masuala ya valuation ya club wanakuambia kuna njia tatu za kuithaminisha club.
Mm. Mm.
Kuna njia inaitwa multivariate model. Yes, ambayo ni njia ambayo inahusisha vyanzo vya mapato vya klabu, lakini pia thamani ya kikosi na wachezaji, inahusisha pia assets ama mali ambazo klabu inazimiliki.
Mhm. Klabu inamiliki.
So, kuna njia kama discounted cash flows, njia kama na njia zinginezo, lakini kwa timu ambayo bado haijui thamani yake lazima itumie hiyo njia ya multivariate model, kwa sababu unapotumia njia hii, si ndio? Una include vile vitu vyote ambavyo ni vyanzo vya mapato vya klabu, si ndio? Kwa mfano timu kama Yanga ina vitu vingi ambavyo ina vimiliki.
Mm.
Kuna assets, si ndio? Wanasema kuna tangible assets na intangible assets. Sasa unapotaka kuthaminisha sasa klabu kwa kutumia hiyo njia, si ndio?
Mm.
Lazima kuna vitu ambavyo unaviangalia. Cha kwanza kabisa utaangalia vyanzo vya mapato vya klabu, si ndio?
Vyanzo vya mapato ya club ya.
Timu kama Yanga ni timu ya mpira, si ndio?
Mm.
Unategemea kabisa vyanzo vyake vya mapato is either utapata from gate collection, si ndio?
Yeah.
Utapata kuna issue za sponsorship hapo ndani, si ndio?
Mm.
Kuna mauzo ya bidhaa zenye chapa ya Yanga kwa maana ya jezi, yes, na merchandise zingine, si ndio?
Yeah. Kama jezi. Mm. Mhm.
Lakini pia utaangalia assets, mali ambazo wanazimiliki Young Africans, si ndio?
Wanazimiliki.
Young Africans kuna jengo wanamiliki, si ndio?
Yeah.
Kuna viwanja sio wanamiliki. Kwa hiyo utafanya pia thamani ya hizo assets ambazo wanazimiliki zina thamani ya.